Mteja kwa ukweli ni kwamba ana mahitaji makubwa matatu, na chuo kikuu cha Dale Carnegie Marekani walifanya huo utafiti wakagundua hitaji kubwa la mwanadamu yoyote la kisaikolojia au la kihisia, hitaji kubwa zaidi ni kuonekana yeye ni wa muhimu. Yaani ukimfanya mtu aonekane ni wa muhimu, anaweza akafanya kitu chochote cha ziada kuliko kitu cha kawaida ambacho anakifanya.
Yaani kumfanya yeye ni special.
Kumfanya aonekane awe special. Ndio maana mtu ukimuonyesha sana wa muhimu sana, hata ukimwomba hela anakupa, kwa sababu anaweza kwenda extra mile, anaweza kufanya kitu cha ziada unapomuonyesha umuhimu. Sasa mteja anahitaji mambo matatu makubwa. Cha kwanza anahitaji kusikilizwa. Anahitaji kusikilizwa.
Mhm.
Kusikilizwa sio lazima ukuwe unakubaliana na anachokisema. Sio lazima anachokisema kiwe sahihi, lakini anahitaji kuonyeshwa kwamba mimi katika hili ninasikilizwa.
Umakini.
Umakini. Watu wengi si wasikilizaji wazuri. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba watu wengi hawasikilizi ili kuelewa, wanasikiliza ili kujiandaa kujibu. Kwa hiyo unakuta anapomsikiliza mtu hamsikilizi kwa maana ya kumsikiliza, lakini anajiandaa kumjibu kile anachokizungumza.
Na block.
Ana block. Sasa ukifanya hivyo utakuwa huwezi kumuelewa mteja. Sasa kwenye sikiliza kuna levels za kusikiliza. Kuna level kama 5 za kumsikiliza mtu. Hata unapomsikiliza mtu wako wa kawaida, mtoto, mkubwa, nyumbani, kuna level 5. Ya kwanza tunaita ni kuignore. Unamsikiliza mtu kwa kupuzia.
Basi tu.
Basi tu, yani kwa sababu kama unamsikiliza.
Akuone kama unamsikiliza. Lakini kimsingi wala hana habari.
Lakini ukweli au msikilizi chochote, yanatokea huko.
Yanaingilia huku yanatokea huku.
Ni kama ukiongea na mtu kwenye simu kama anakuignore utamjua tu. Sawa,
Haya.
Kuna hivyo sasa. Sasa tunasema ukisikiliza kwa kuignore, maana yake wewe umeshampoteza huyo mteja, kwa sababu mteja anapata feeling kwamba ule umuhimu wa ule utafiti kwamba ameonyeshwa ni wa muhimu, hajapewa ule umuhimu ambao ulikuwa unatakiwa.
Weka moyo wako.
Weka moyo wako pale. Cha pili, watu wanasikiliza kwa kupretend. Anaigiza kama anasikiliza, lakini kumbe hasikilizi.
Wala hana habari.
Wala hana habari na wewe. Anafanya tu kama anakusikiliza, lakini ukweli pengine ni kwa sababu inabidi.
Inabidi tu.
Kwa mfano kama kazini unakuta boss labda anaongea, unakuta mtu amesha mind, yani hataki kumsikiliza boss, lakini hawezi kuondoka pale.
Amekaa tu. Heshima ile.
Heshima sasa analazimika tu kuwa anamsikiliza, lakini ukweli ni kwamba amsikiliza, ana pretend kama anamsikiliza. Kwa mfano tunawafanyaga sana watoto hicho kitu pia. Unakuta mtoto anakuongelea pale, baba sijui nini, lakini uko busy na simu yako na nini, kitu namna hiyo.
Inabidi umsikilize, lakini kumbe hizi pumba tu hizi. Anaongea pumba tu hapo.
Sasa tunasema
Kuna game hapa nataka kuendelea.
ukisikiliza hivyo maana yake hujasikiliza, yani kwenye viwango vya kusikiliza wewe hujasikiliza chochote. Cha tatu tunaita selective listening. Unasikiliza kwa kuchagua. Kinapoongelewa kitu unachokipenda unakuwa active kusikiliza, lakini kikiongelewa kile ambacho hakikufurahishi hautaki kusikiliza. Na hii hata unakuta kwa mfano watu kama kwenye mahusiano, topic fulani hataki kabisa kuzisikiliza, lakini kiongelea topic yake kama anapenda mpira, ukiingiza ka topic kana kuhusu mpira ameshafurahia, na nikiingilia topic fulani amemute. Sasa tunasema wako watu wa namna hiyo. Kuna watu ambao hata kwenye maofisi au ukienda kwenye duka fulani, kuna vitu ukizungumza unamwona hayuko interested, lakini ukizungumza kitu kingine yuko tayari kukusikiliza. Sio kwamba asikilize wakati wote. Hii ni level ya tatu. Level ya nne sasa ndo tunaita active listening. Active listening maana yake unamsikiliza mtu kwa kumpa umakini wako wote wa 100%. Na hapa ni muhimu kuelewa kwamba unapomsikiliza mtu, humsikilizi tu anachoongea. Unamsikiliza na kile kitu ambacho haongei. Kuna ujumbe kwenye ukimya wa mtu au kuna ujumbe nyuma ya maneno ya mtu. Kwa sababu wakati mwingine, kwa mfano unaweza kumwambia mtu tufanye kila kitu, afu akakwambia sawa. Amejibu, lakini kuna kitu nyuma zaidi ya ile sawa. Unaweza kusema mbona umeongea sawa lakini kama hujafurahia, tafsiri yake ni nini?
Kuna shaka.
Kumbe kuna kitu zaidi ya maneno ambayo mtu anayaongea. Lakini pia unatakiwa usikilize kitu ambacho hakijaongelewa. Ukimya wa mtu pia unamaanisha kitu fulani. Kwa mfano mimi nikikwambia kitu fulani alafu ukanikalia tu kimya, tafsiri yake ni nini? Kuna tafsiri nyingi ziko hapo. Pengine hujafurahia hicho kitu au pengine ukubaliani na hicho kitu. Sasa mara nyingi unakuta unatoa huduma kwa wateja, akimwambia mteja kitu alafu mteja akapause kidogo kabla hajajibu, afikiri kwamba ile pause ni ujumbe ambao mtu ameutuma. Lakini unaposikiliza pia unasikiliza body language, expression ya mtu kupitia mwili wake pia. Mtu unapoongea naye kitu akatikisa kichwa, au unapoongea naye kitu akafinya jicho kidogo, unapoongea naye kitu akatikisa kichwa, kila anachofanya.
Yupo na wewe.
Ndio maana unapoongea kwenye active listening tunasema muangalie mtu machoni. Ukimwangalia utasikia zaidi ya maneno anayoongea.
I agree.
Kwa sababu kwenye communication tunasema maneno yako yanabeba kama 17% fulani ya ujumbe mzima ambao unazungumza.
Mwili wako ndio kila kitu.
Mwili wako ndio unabeba ujumbe mkubwa zaidi. Tafsiri yake pia ni kwamba mimi nikienda kwa mtu anayetoa huduma, Nikafika nikamkuta amekaa kwenye desk. Nikimsalimia tu, ninapomsalimia tu pale, atakavyonijibu na tafsiri vitu vingi sana. Tafsiri tu sauti yake ya kuniambia karibu, hapana. Na tafsiri body language yake, na tafsiri macho yake alivyoniangalia. Kama tumeshikana mkono pia na tafsiri namna alivyonipa mkono wake. Kwa hiyo wakati mwingine naweza tu nikaona hapa ni mahali ambako sikaribishwi kwa jinsi ambavyo nimepokelewa. Kwa mfano, mimi ukinikaribisha, karibu nakuja ofisini kwako. Karibu, secretary yuko pale. Karibu, afu umeangalia chini hujaniangalia usoni. Kuna tafsiri unanipa pale.
Haya, hujanikaribisha.
Yes, ni body language kwamba huyu amesema tu kwa mdomo lakini hajanikaribisha. Kwa hiyo tunasema tunaposikiliza lazima tuwe makini sana. Kwenye customer care, kwenye kusikiliza ni kitu cha muhimu sana. Na watu wengi hawajafundishwa kusikiliza. Mtu mmoja alisema tumepewa masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikilize mara mbili zaidi ya tunavyoongea.
Kweli.
Yeah. Na hatua ya tatu sasa ni empathetic listening. Kwamba unasikiliza kwa kuvaa viatu vya yule mtu ambaye unaongea naye. Unajua unapokuwa unahudumia mtu anapitia hali fulani. Mara nyingi tunawasikiliza watu kwa kulingana na sisi tulivyo kwa wakati huo, lakini hatuwasikilizi watu kwa kuangalia hali zao jinsi ambavyo zipo. Kwa hiyo tunasema jiweke kwenye viatu vyake. Ukiweza kufikiria namna yeye alivyo na mazingira yake, unaweza ukapata nafasi nzuri zaidi ya kumsikiliza na kumwelewa. Kwa cha kwanza, mteja anahitaji kusikilizwa. Cha pili, mteja anahitaji kueleweka. He needs to be understood. Anahitaji kueleweka. Na hapa tunaposema anahitaji kueleweka ni kwamba anahitaji kuwa na uhakika anachokihitaji ndicho unachoweza kumpatia. Watu wengi wanapotoa huduma wako haraka sana. Akija tu mteja anataka kitu fulani, hamna shida, hamna shida, nitakupatia. Sasa elewa vizuri mteja anahitaji kitu gani. Utakapoangalia vitu mteja anavyovinunua utaelewa kwa mapana kwamba wakati mwingine mteja anunui simu, kuna kitu cha ziada anakinunua pale.
Kweli.
Sasa lazima umuelewe mteja wako. Watu wengi hawawaelewi wateja wao. Na tatizo linaanzia pale pale cha kwanza kwenye kusikiliza. Kwamba hata ukienda restaurant, kuna watu wanaenda restaurant anaoda kitu afa anacholetewa ni tofauti. Unashindwa kuelewa. Mbona nilikwambia uniletee ugali maharage uweke na kisamvu, wewe umeweka matembele. Sasa hapana, mimi nilisikia. Wanasema hivyo, wanasema mnaanza kubishana.
Unaona, unaweza kubishana pale.
Kwa nini? Kwa sababu hajataka kumuelewa mteja. Unajua kuridhika kwa mteja sio wewe unachofanya. Naomba hapa wasikilizaji watusikilize vizuri.
Kuridhika kwa mteja sio wewe unachokifanya.
Kuridhika kwa mteja sicho wewe unachofanya.